Harith Jaha, Harith Jaha. Harith Jaha, Harith Jaha. Harith Jaha, Harith Jaha.
Ya nini? Ya nini mie? Ya nini? Bas, nimeachia. Utajua hujui ndo kitu pekee ambacho kinatukutanisha mimi pamoja na wewe hapo ulipo sasa hivi. Kuna taarifa kuhusiana na mchungaji ambaye ameamua kubomoa kanisa. Ameng'oa paa, akabomoa. Kisa na mkasa, amemkuta msaidizi wake akimchumchumu mkewe. Sasa taarifa inatupeleka mpaka katika kaunti ya Tana River huko katika taifa la Kenya, ambako story inasema kwamba kuna mchungaji mmoja ambaye kanisa sitolitaja. Yeye amemkuta mkewe ama akamfumania mkewe akiwa katika dimbwi la mahaba, huba, na msaidizi wake. Ilikuwa ni mara baada tu ya kukamilika kwa ibada ambayo ilikuwa imefanyika kanisani hapo, na mchungaji pamoja na mkewe wakawa wametoka wameelekea nyumbani wakiwaacha waumini kanisani pamoja na huyo msaidizi wa huyo mchungaji. Sasa kile ambacho kinasemwa ni kwamba mke wa mchungaji dakika chache baadaye alirejea tena pale kanisani, na wachungaji na waumini wakawa wameondoka pale kanisani, kwa maana ya kwamba waliambiwa kuwa palikuwa pana mkutano wa viongozi wa juu, na ndipo ambapo bibie huyo alipopata nafasi ya yeye kujiachia kimahaba na huyo msaidizi wa huyu mchungaji ambaye ndiye mumewe. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa muumini wa kanisa hilo ambaye amefahamika kwa jina la Joan Mulei, yeye amesema kwamba katika hali ambayo haikuwa inatarajiwa, wao waliamini kuwa palikuwa pana jambo zuri ama la maana likiendelea pale kanisani, na hiyo ni baada ya kumuona mama mchungaji akiwa amekuja kanisani, lakini pia yule msaidizi wa mchungaji huyo, kwa sababu pia naye ana nafasi ya uongozi pale kanisani, basi walikuwa wana jambo lao ambalo pengine labda lilikuwa ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lao. Sasa wakati wako njiani wanaondoka, yeye pamoja na waumini wenzake, yani huyu ambaye anatusimulia mkasa huu, ghafla walimuona mchungaji anarejea akiwa ni mtu ambaye anaonekana kama ana wasiwasi hivi. Kuwauliza bana, bana, mke wangu mmemuona? Wakamwambia bana, mkeo amerejea kanisani na amesema kwamba wana kikao. Kile ambacho kiliwashangaza zaidi ni baada ya kumuona mchungaji huyo anatoka mbio kukimbia kule kanisani akiwa na wasiwasi mkubwa. Hawa waumini wakiwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa unaambiwa kuwa baada ya kufika alikuta mlango mkuu wa kuingilia kanisani ukiwa umefungwa, na hilo likamfanya apate wasiwasi zaidi, na ndipo ambapo alipoamua kupitia mlango mwingine wa nyuma, ambapo bahati nzuri sana aliukuta ukiwa haujafungwa. Sasa kwa mujibu wa mmoja kati ya watu ambao wanaishi karibu kabisa na kanisa hilo ambaye amefahamika kwa jina la Ali Muhammad, yeye anasema kwamba wao walikuwa nyumbani kwao katika majumba yao, wakasikia kelele. Moja kati ya maneno ambayo walikuwa wakiyasikia ni ile Yesu, Yesu, na hiyo sauti inasemwa kwamba ilikuwa ni ya huyo mchungaji ambaye baada ya kuona kile alichokitarajia kwa mkewe pamoja na huyo bwana, alijikuta katahamaki, akatamka hayo maneno wakati akiendelea na ubomoaji wa kanisa lenyewe kwa kung'oa paa, ambapo anasema kwamba aliagiza baadhi ya vijana ambao walifika kwa ajili ya kumsaidia. Sasa taarifa zaidi zinasema kwamba bwana mchungaji kuanzia hapo aliondoka na mabati na simu yake ikawa haipatikani na hawakuwa wanajua ameenda wapi. Waumini wakabaki njia panda, mke naye kakimbia. Kanisa limebaki halina kiongozi. Yule msaidizi baada ya kubanwa naye anasema eti hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinafanyika pale kanisani, na kwamba alichokiona bwana mchungaji ilikuwa tu ni macho yake yamegharibiwa na sheitani. Yaani macho yake yamedanganywa na shetani, kwamba kile ambacho anakiona ni kama vile yuko ndotoni, hakuna ambacho alikuwa anakiona hivi kwa ambacho kiko live. Wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki? Nazungumza na wewe binti mrembo, mwanamke, bibie, pisi na majina kibao.
Hivi utajisikiaje pale ambapo inapofika sehemu umeachwa kwa sababu tu ya aina fulani ya urembo ambao wewe umeamua kujiwekea? Labda pengine umeamua kujichubua, labda pengine mikucha mirefu, mingine kope, mpaka upepo unapuliza kope kama ipae, eh? Labda pengine nini ile makeup foundation, Tafi umekuwa nyumba. Bwana, mtu anasiliba sura kama umekuwa kama ukuta. Taarifa inatupeleka mpaka katika taifa la Zimbabwe ambapo tunakutana na taarifa inayomuhusu mwanamke mmoja ambaye amejikuta akipoteza ndoa yake ama akiachwa na mumewe kwa sababu ya kujichubua. Inaelezwa kwamba watu hawa wameishi kwa miaka 10 katika ndoa yao na mumewe akifanya kazi katika taifa la Afrika Kusini wakati bibie akisalia kuwa Zimbabwe. Sasa mkasa unaanzia pale ambapo bibie alipogundua kuwa mumewe anamchiti na mwanamke mweupe ilhali yeye ni mweusi. Bibie ambaye ameachwa anayefahamika kwa jina la Ellen Mingo, mkazi wa eneo la Hwango Masvingo huko huko katika taifa la Zimbabwe. Inadaiwa kwamba yeye alifikia maamuzi ya kujichubua ngozi, kujiparaza paraza ili kumvutia mumewe aache kuchepuka na mwanamke huyo mweupe wa South Africa, ili sasa atakapomuona yeye amuone pia naye kawa mweupe. Mahaba, huba likole. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba maamuzi ambayo aliyachukua ndiyo ambayo yamesababisha yeye kuachwa. Yaani ni kama vile alikuwa anajichimbia kaburi. Do you understand? Mume amefahamika kwa jina la Norman Mabutho. Imeelezwa kwamba aliporejea kutoka Afrika Kusini, ikiwa ni wiki mbili tu tangu aondoke pale nyumbani na kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kazi, aliporejea akamkuta bibie akiwa tayari ana rangi nyeupe. Sasa sijajua ni mkorogo gani huo aliombadilisha haraka haraka chapuchapu kiasi hicho, sielewi. Alipofika akamshangaa mkewe na kumweleza kuwa amepoteza mvuto ambao yeye alikuwa akiuhitaji. Na hapo akamwambia kwamba hata ngozi yake kwa sasa imekuwa ina harufu ambayo yeye haitaki. Na ndipo akafanya maamuzi ya kumwacha mkewe kwa sababu tu amejichubua rangi, kutafuta rangi nyeupe na kuiacha black. Black and white. Dark. Bibie inaelezwa kwamba alijaribu kutumia familia ya pande zote mbili, ndugu, marafiki, ili kusuluhisha ndoa yao iendelee, lakini wapi, mambo hayakuwa kama ambavyo wao walikuwa wanatarajia. Bwana harusi mume akasisitiza kwamba hawezi kumrejea tena mkewe. Na wewe endelea kujichubua chubua, sikiliza watu, oh bwana huyu bwana huyu yule bibie kafuatwa yeye kwa sababu ni bata mzinga. Huku nyuma ni hatwari. Bwana, kila mtu akikatiza bibie watu wanabakia wanatoa macho. Mtoto spring chicken. Mtoto utafikiri haendi choo. Kitu kitu. Mtoto kifua kifuani, ngamia si ngamia. Bwana, twiga si twiga. Jicho sasa. Sasa na wewe unasema oh, acha kwa sababu mie anachepuka naye basi wacha na mie nikaongeze ongeze. Bwana, ndio matokeo yake unaambulia kuachwa. Kuachwa, kuachwa. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna video ambayo inasambaa ikimuonesha bi harusi mmoja ambaye amefika kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa pamoja na bwana harusi wake. Lakini kile ambacho kimechanganya watu ama kile ambacho kimefanya watu kuzua gumzo ni baada ya kumuona mchungaji ambaye alikuwa akifungisha ndoa hiyo akichukua kitambaa na kumfuta ile makeup iliyokuwa usoni bi harusi. Lakini mchungaji hataki masuala ya vitu bandia bandia bana wewe. Anataka kitu kiwe natural, pure, natural resources. Sasa kupitia video hiyo mchungaji anaonekana akimshika bi harusi, halafu yuko bize kumfuta Uso. Lakini pia habari zaidi zinasema kwamba mchungaji huyu alikwenda mbele zaidi na kuangalia zile kucha zake, nazo pia akawa anazitolea rangi rangi, anatoatoa vitu gani kule ili kumfanya bi harusi awe pure drinking water. Mineral system. Bwana. Sasa kile ambacho kimeendelea watu kuwashangaza zaidi ni baada ya mchungaji huyo kuonesha kuwa yuko na msimamo na anatambua kile ambacho anakifanya. Wakati huo bi harusi ama bibi akibaki hana cha kufanya. Tizama, maanake sio kasaba na huyu bana, hiyo hapa. Bibi hana la kufanya, wahudhuriaji hawana la kufanya, watafanya nini sasa? Mchungaji ndio keshaamua, anamfuta tiles. Zinafutwa. Sasa akabakia sasa yule mwenyewe mwenyewe sasa. Sasa hapa najiuliza, maana yake mwingine kapiga makeup halafu kumbe ana pimples. Sio dimples, nimesema pimples mie. Sasa ile kapaka kujihifadhi. Lakini ndio hivyo sasa, bwana mchungaji anataka vitu ambavyo viko natural, vitu asilia. Bado haijafahamika sana video hii hapa imerekodiwa wapi na ilikuwa ni lini, lakini ni moja kati ya video ambazo zimeendelea kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya habari, lakini pia katika akaunti binafsi za watu katika maeneo ya Instagram kule, Facebook kule na kwingineko, mpaka TikTok bwana we. Bwana. Sasa ninakuuliza weye, utajisikiaje pale ambapo umekwenda katika harusi yako mwenyewe na wewe ndo bi harusi, unataka kufunga ndoa, umerembwa, umetumia masaa 7 8 kurembwa tu, kupodolewa, halafu anakuja mwanamchungaji anasema mie siwezi kufungisha ndoa bila ya kukufumua fumua hicho ulichopodolewa. Sasa anakufuta vyote, halafu ndo anafungisha ndoa. Utatamani kummeza ama utafanya nini? Anataka natural resources, pure drinking water, water guard. Ah, bwana we, mie nakushukuru sana kwa kuwa na sisi. Mie naitwa Harith Jaha. Hii hapa ni Utajua Hujui, ndo hii hapa. Ingia Instagram, andika Harith_Jaha, lakini pia siko peke yangu. Ingia pia Instagram kwa mtaalamu wetu wa kamera hapa ambaye ndo anakufanya unaniona mie. Ingia andika Maganga_official TZ, yeye unampata. Utajua Hujui ndo hii hapa. Chao chao chao,
Kwenda ni marazi.
Maradhi mengi, chao, bye bye.